Katika shule ya msingi ya Eagles Wings Academy jijini Nairobi tunapata darasa la PP2 likiendelea. Lakini kinyume na madarasa mengine hapo awali, vitabu hapa vimebadilika na kuwa mbegu, uzi na sindano ambazo wanafunzi hawa wanatumia katika somo hili la sanaa ya ubunifu, yani creative arts.
This one is more interesting, very much interesting, because it is the learner and the materials. You learn through making,
Kila mwanafunzi anafuata maelezo ya mwalimu taratibu na kujaribu awezavyo kutengeneza shanga ambayo kila mwisho wa somo itatumika kumpa alama.
and they enjoy beading most of the time. Every time, every day, they ask, "Teacher, teacher, can we bead, can we bead?" So today we've been beading.
Kwa upande wa nje pia tunapata darasa la gredi ya kwanza likiendelea. Hapa wanafunzi wanafunzwa kuunda vyombo mbalimbali vya uchukuzi kama lori.
So every learner goes home very happy because they were able to achieve or do a task that the teacher gave.
Kulingana na walimu, mfumo huu wa elimu unasaidia katika umakinifu wa kila mwanafunzi ambao husaidia kugundua uwezo wa kila mwanafunzi na kuimarisha udhaifu wake.
Maybe in academic way you can't make it, eh? Eh? But maybe in activities you can do some activities.
Mfumo wa CBC unawahitaji wanafunzi kutumia asilimia kubwa ya muda uliotengewa kila somo kujifunza kwa vitendo wakiwa pamoja, huku mwalimu akitarajiwa kutathmini kazi ya kila mwanafunzi katika kila kipindi.
We teach and at the same time tunaangalia uwezo ambao mwanafunzi yeye mwenyewe binafsi anaweza kufanya.
Hali hii ilionekana kuzua changamoto kufuatia uhaba wa walimu shuleni. Hadi kufikia sasa, walimu 100,000 wamepewa mafunzo ya jinsi ya kutekeleza mfumo huu kote nchini, huku serikali ikitenga shilingi bilioni 1 katika mwaka huu wa kifedha ili kusaidia katika mafunzo ya walimu zaidi.
Sema kweli, mfumo mpya ni mzuri sana, tumeupenda, ingawaje uko na challenges zake, lakini twajitahidi sana kuendelea kutimiza.
Mfumo wa CBC unamtarajia mwanafunzi kusoma miaka 5 katika miaka ya mwanzoni mwa elimu ambayo ni PP1 na PP2, masomo ya msingi ya kawaida ikiwa ni gredi ya kwanza hadi ya tatu. Elimu ya kati inaanza katika masomo ya juu ya msingi ambayo ni gredi ya 4 hadi ya 6. Masomo ya kawaida ya upili yanaanza katika gredi ya 7 hadi ya 9. Mwanafunzi anatarajiwa kujiunga na elimu kubwa anapohitimu gredi ya 10 na kuendelea kusoma hadi gredi ya 12, ambapo anatarajiwa kuchagua uwanja wa masomo anayotaka kati ya sanaa na sayansi ya michezo, sayansi ya kijamii na uhandisi wa teknolojia ya sayansi na hisabati. Kisha mwanafunzi anapofika katika daraja la elimu ya juu anatarajiwa kusoma kwa miaka 3 katika chuo kikuu. Jiji na Magondu, K24 saa 1.
Kiai ageuke. Soto uke.